Nini ambacho kimetokea? Bwana afisa habari, ulianza ukasema una kazi leo na una jambo, na nimeona leo jambo ambalo mmelifanya. Lakini nini hasa ambacho kimewapa jeuri ya kuyafanya haya ambayo mmeyafanya jioni kabisa mkibadili matokeo?
Awali ndugu mwandishi, nimekuambia kwamba sisi sio wageni kwenye ligi. Tuliingia mwaka ulioisha, kwa hiyo kuna mapungufu ambayo tuliyaona na tumeenda kuyafanyia kazi. Nadhani kwamba ulioji mwanzo kwamba surprise gani, wao wachezaji gani, na nadhani umewaona kina Tarik Azizi, kina Abal Hassan Machezo. Kwa hiyo kwamba utayari na uandaaji wa timu yetu kwa mwaka huu kwamba tulikuwa tumeandaa kwa hali kubwa, na ukiangalia kwamba mashindano sio tu pale ambapo tumemaliza tu na mashindano yajayo. Kwa hiyo pale tunapomaliza huwa tunajiandaa na maandalizi ya mashindano yajayo. Kwa hiyo uandaaji wa timu, organization ya timu ilivyojipanga ndio ambayo imetuletea matokeo mazuri. Kwa nadhani hata nyinyi mmeona kwamba tuna timu bora na ambayo wengi ambayo imewavutia.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, mimi niwatakie kila la heri katika mchezo wa pili.
Asante sana.
Bwana, mchezo ndio umetamatika hivyo, lakini umewasikia kwa upande wa Miembeni kile ambacho amekizungumza, lakini pia umesikia kwa upande wa wale ambao wamekwenda kuzungumza. Sasa hapa ni manahodha pia wa timu zote mbili. Hongera kwa kile ambacho mmekivuna kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa namna ambavyo umeutazama?
Mchezo ulikuwa mgumu wa ushindani kama ulivyouona, mchezo ulikuwa mgumu na ushindani ndani yake.
Nini ambacho unawaahidi mashabiki kuelekea katika mchezo wa pili sasa?
Tunawaahidi kwanza waje kwa wingi hapa mwanzo tu, mbeleni kuna mazuri zaidi tumewaandalia.
Kila la heri.
Asante sana.